Karibu katika maonyesho ya kilimo ya Nane Nane ambapo leo hii Rais wa Zanzibar ameyazindua rasmi hapa Kizimbani, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Kamera ya Wasafi na kusogeza kunako eneo maalum ambapo kijana wa Kizanzibari Nassor Musa ambaye ameamua kujiajiri kwa kutumia fani hii ya kutengeneza juisi. Nassor amekuwa akitengeneza juisi mbalimbali kwa kutumia matunda ikiwemo mihogo, lakini akiwashangaza wengi baada ya kutengeneza juisi ya pilipili. Leo amekuja na jipya ambapo leo hii anatuonyesha namna ya utengenezaji wa juisi ya pweza. Pweza huleta heshima katika maeneo nyeti kama wanavyosema wengi, lakini Nassor ameamua kufanya pweza kuwa ubunifu wa kutengeneza juisi. Anatupitisha hapa kuweza kufahamu ni kwa nini amekuja na wazo hilo, lakini pweza husaidia nini katika juisi ambayo amekuwa akiitengeneza. Karibu sana Nassor.
Asante. Kwa majina anaitwa Nassor Musa, ni director wa Nasr Products, ni mtengenezaji wa juisi, yani ni creative wa juices za tofauti. Tunafanya zile juisi tunasema Zanzibar Juice Art, tunafanya fruit juice, vegetable pamoja na spice, lakini sasa tunafanya seafood juice ambayo tunataka kutengeza juisi ya pweza, lakini bronze pamoja na makome, hata samaki wa aina yoyote ambayo unamjua. Kwa hiyo kupitia muhtasari huo labda tuweze kuambia tu historia fupi ya pweza. Pweza bwana ni chakula cha asili cha mwambao wa Afrika Mashariki, lakini pia cha watu ambao wanakaa visiwani, hasa hasa vile visiwa vya baharini. Nazungumzia Unguja, Pemba, lakini hata Lamu nao pia wanapenda kula pweza. Lakini wazee wetu wanatumia pweza ni enzi na enzi, na pia hata upikaji wake unakuwa ni wa kiasili, ni tofauti na sasa. Sasa hivi pweza anachukuliwa anatiwa kwenye friji nini, lakini wazee ilikuwa anatoka baharini moja kwa moja anaingia kwenye sufuria, kuni ziko wapi hasa ukipata kuni ya mkarafuu, pweza anazidi kuwa mtamu. Lakini kupatia mambo mingi sana ambayo pita mpaka tumeamua kufanya juisi ya pweza ni kwa sababu wazee wengi mtaani kwangu nishashuhudia wanakunywa supu badala ya kula pweza, na wanakuambia tunapenda pweza, lakini wanashindwa kumla moja kwa moja kwa sababu ya meno, na ni tatizo hilo lipo sasa hivi. Watu wengi tunakopa calcium kutoka kwenye meno, lakini tunashindwa kurejesha kwa sababu ya kutokutumia vyakula na vyanzo sahihi vya kwenye bahari. Ndio maana imekuja wazo la Daktari Hussein Ali Mwinyi la kutumia masuala ya kwenye bahari kama vile jongoo, mwani na hata hizi seafood ambazo zinaleta calcium kwenye mwili kiasili kabisa. Ndio mimi nikapata hili wazo la kutengeneza juisi ya pweza. Na uzuri wa juisi ya pweza kuanzia rika tofauti tofauti, mwenye age kuanzia miaka 18 lakini hata 20, hata watoto wadogo na mama wajawazito. Kuna swala hili tumelifuatilia kiafya, wanawake wengi wakizaa wanakosa kupata maziwa, utaambiwa tuwatengenezee supu ya pweza, wengine wanatumia pweza mkavu, wengine wanatumia mbichi. Kwa hiyo kwa wote jumla tumeweka sawa ili kuweza kutumia juisi ya moja kwa moja ili kuweza kupata virutubisho vingine. Ikiwa huna damu unaweza kuchanganya tu hata beetroot na pweza ukatengeneza juisi yake na kupa damu kwa muda mfupi kabisa.
Kwa namna gani umeweza kupata sapoti kutoka serikali lakini na hata wadau ambao wamekuwa wakiangazia masuala haya?
Wito wa serikali nashukuru kwa sababu hata juzi tuweza kuongea na watu wa Uchumi wa Bluu na akatoa ushuhuda mzuri juu ya wavuvi wanavovua pweza, lakini pia watu wageni kutoka sehemu tofauti tofauti wanavyopenda chakula hiki cha baharini.
Nini wito wako sasa kwa serikali lakini na wadau wengine pamoja na wananchi ambao wapo hapa visiwani Zanzibar katika kuunga mkono juhudi hizi?
Wito wangu kwa serikali ni kuwasapoti zile NGOs zinazokuja ziwe na rafiki kabisa na sisi vijana, kama NGO hii hapa ambayo inasaidiwa na sapoti kubwa ya nchi ya Marekani USAID, ambayo iko katika Kilimo Tija ambayo inasimamia na Feed the Future. Lakini pia zile NGO nyingine ambazo ziko nje ya hao. Lakini wito mkubwa wa serikali watuangalie sisi vijana ambao tunajaribu kuonyesha kipaji chetu, watuonyeshe zile njia rahisi na fursa. Kuna watu wanapata kwenda kusoma nje. Mimi ndoto yangu ni kusoma food science, lakini bado hakuna hizo support ambazo tunazipata kwa serikali hata kwa taasisi binafsi. Lakini kama utatokeza mtu yoyote ambaye ataweza kunisupport kwenda kusoma food science, basi niko tayari.
Katika kazi yako hii, labda changamoto zipi ambazo umekuwa ukikabiliana nazo?
Changamoto kubwa ambayo ndio mama na baba changamoto ni trust. Watu wengi bado hawatuamini wazawa, lakini vile vile hawatuamini sisi ambao tuna create tukiwa tuko hapa Afrika, hasa Zanzibar ama Tanzania kwa ujumla. Ukifanya Kitu kama hicho nafikiria, wanaingia kwenye YouTube wanaangalia, je, kuna mzungu yote ashai kufanya? Je, kuna mchina yote ashai kufanya? Kitu ambacho na sisi pia tuna mawazo, tuna fikra, tuna akili, tunajaribu kucreate ili tuweze kupata support kutoka serikali, lakini NGO pamoja na watu binafsi.
Na kuletea ushuhuda juu ya bidhaa bora ya juisi itokanayo na pweza. Hakika ni tamu sana na inawezekana hata usipate ile ladha ya vumba la pweza. Karibu sana kuweza kupata bidhaa hii adimu na adhimu sana ambayo imebuniwa na kijana mzalendo hapa visiwani Zanzibar. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Wasafi FM, Wasafi Media. Mimi ni Rashid Ali kutoka Zanzibar.